Refresh.
But on the other side tupo na Enock Bella, and recently ana kazi yake mpya ameachia inaitwa Tamu featuring Wyre kutoka +254 Kenya, na ni ngoma ambayo ni nzuri na inafanya poa and hopefully itafanya poa zaidi. But one question ni kwamba kwa nini ngoma umeamua kuita Tamu? Kwa sababu Mbosso pia ambaye mlikuwa wote kwenye kundi la Yamoto Band, naye ngoma yake latest inaitwa Tamu. Why umeamua kutoa na wewe ngoma inaitwa Tamu?
Duniani ndio maana unakuta kuna mtu mwingine anaitwa Juma na wewe kwa mfano unaitwa Eliza, utakutana na Maeliza kibao, lakini watu wanaangalia tabia ya Eliza huyu ikoje. Tabia zinatofautiana. Eliza huyu labda kibaka au huyu mpenda wanaume wengi, lakini Eliza wewe labda umetulia kweli na una discipline na una uwezo sana kutafuta riziki kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo sasa wanaangalia kile kitu ambacho pia kiko ndani yake. Mimi kuandika kwa kutumia idea ya Tamu nilifanya vile kwa sababu pia iwe ni rahisi kwa upande wa Wyre, yani kuandika mistari yake isiwe ngumu, kwa sababu mara nyingi unajua Wakenya kidogo tumezidi kwenye Kiswahili chetu. Sisi tunaongea Kiswahili ambacho kwanza cha haraka haraka afu chenye kueleweka zaidi. Kwa sasa yeye kidogo anapata tabu. Kwa hiyo ili mtengenezee wepesi, lazima mtengenezee pia idea ambayo kidogo inaweza kuwa wepesi sana hata yeye kuweza kuandika kwa urahisi. Na kuweza kumpa, nilivyoweza kumpa ile idea, urahisi ukawa, yani ngoma ikafanyika kwa muda mfupi sana kutokana na idea yenyewe nyepesi. Na Tamu ilikuwepo before hata Mbosso kutoa ngoma yake ya Tamu. Na yeye anajua kabisa kama ilikuwa na idea ya Tamu. Na Tamu ilikuwa nao kipindi hiko, yani kipindi hiko before hata Mbosso mwenyewe kuwa Wasafi, anajua kama mimi nilikuwa na idea ya Tamu. Lakini sasa sikuona wakati ule kwamba ni muda mwafaka kutoa Tamu. Lakini mwafaka na umepita kipindi hiki, lazima nifanye. Na hata hivyo pia nilimwambia kwamba bro, unakumbuka kuna kazi yangu hivi na hivi. Ah bro, hiyo toa. Ile kazi safi toa.
Alafu speaking of Yamoto Band, kuna maneno ambayo nimekuwa nikisikia every now and then watu wakiwa wakizungumza kwamba Enock Bella inasemekana kwamba Yamoto Band, wasanii uliokuwa nao Yamoto Band hawakupi support kubwa kwenye upande wa muziki wako kama wewe unavyowapa support kwenye muziki wao. Is it true? Au una lipi la kuzungumzia?
Mimi nafanya kwa love, yani nafanya kutokana na upendo wangu kwao. Mimi nawathamini, nawapenda sana na nawajali sana, yeah? Na namjali kila anayefanya kazi nzuri. Mimi kusupport kitu cha mtu ni kawaida kwa sababu mimi pia ni mwanamuziki mwenzao. Lazima nifanye vile vitu. Kwa hiyo sasa huwezi kumzungumzia mtu akuposti ikiwa yeye bado hajapenda kukuposti. Huwezi kuzungumzia nafsi ya mtu afanye vile ambavyo wewe unavyotaka, na wakati kila mtu ameumbwa kimpango wake. Kila mtu ameumbwa na roho yake na moyo wake. Kwa hiyo mimi kutokana na upendo niliokuwa nao ndo nafanya. Yaani love yangu ndo inanituma nifanye vile.
Lakini tukibaki pia kwenye hiyo point ya support, last week tulikuwa tupo na Mheshimiwa Temba kwenye Refresh, na moja kati ya maswali ambayo aliulizwa ni kuhusu yeye kuonekana kutokusupport wewe Enock Bella pamoja na Kayumba, na majibu aliyotoa Mheshimiwa Temba ni kwamba sio kwamba hawasupport, lakini nyie ndo mnajiweka mbali nao. Ana almost mwaka mzima hajaonana na nyie wala hajaongea na nyie, so inakuwa ngumu pia kutoa support na vitu kaa hizo. We hili unalizungumziaje? Is it true anachokizungumza Mheshimiwa Temba?
Kikubwa unajua sasa hivi kila mtu ana project zake. Kila mtu ana watu wake, anafanya kazi zake. Kwa hiyo sasa hivi kusema labda mfuatane fuatane, mimi ninavyoposti vitu vya watu, mimi simfuati mtu kwake. Mimi naposti kutokana na upendo wangu uliokuwa nao. Nafanya for love. Umeona? Na kumfuata sijui Mheshimiwa Temba, sijui kwenda kumfuata nani, kwenda kumfuata nani. Unatazama na muda wenyewe ambao tulikuwa nao. Na safiri ili mradi niweze kujikomboa kwenye ugumu ambao nilikuwa nao kitambo. Kwa hiyo nikisema sasa niache sasa hivi niweze kumfuata mtu mwingine, hata yeye pia nakumbuka mara mwisho Temba alizungumza wakati mimi niko BBC, niliona interview yake akawa anasema naona sasa hivi project za Enock zinaenda, sasa hivi yuko Nairobi anafanya vitu kama hivi na hivi na hivi na hivi. Na juzi kati pia nikakutana naye wakati niko Life Club pale, kuna kazi nilikuwa nimeenda kufanya, nimeongea naye mawili matatu. Kwa hiyo mimi nathamini kile kitu ambacho anachokifanya. Hata kwenye kuniongelea huwa ananiongelea kwa mazuri sana. Mimi na appreciate Temba kwa sababu yeye pia nilikuwa ni mtu wa discipline. Mimi mpaka kuniona mpaka leo na nidhamu naongea naye vizuri kwa sababu pia ya Temba pia. Kwa mchango wake bado tunahitaji sana, lakini sasa isipokuwa kutokana na sasa hivi harakati zimechange. Yaani kila mtu anafanya movement zake, mimi nafanya movement zangu na watu wangu na management yangu, na mara nyingi nilikuwa nahangaika kutokana na hizi kupata management. Kwa hiyo hata yeye pia wakati mwingine pia kwa ananiambia bro, ipo siku, fanya ipo siku utakuja kushika sehemu. Leo hii nimeshika sehemu. Sasa isiwe sehemu ya mimi kuwapatia tena mzigo. Yaani sitaki tena niwapatie watu tena mzigo kama kina Mheshimiwa Temba. Walifanya kazi kubwa mpaka amekufika.
Bado napata tena kazi, wazidi tena kunipeleka peleka kila sehemu. Sasa hivi tena ni kazi ya watu wengine, watakuwa nao wanisogeze pale wanapostahili.
And lastly, swali lingine ni kuhusiana na nyumba za Yamoto Band. Tumeona juzi kati Mkubwa Fella Instagram alipost picha za nyumba zenu na kuandika caption kubwa sana akijaribu kuelezea kwamba nyumba ni zenu, nyumba zipo na kama watu wanataka kuziona basi akatoa mpaka location pale zilipo ili watu waende wakashuhudie kwamba nyumba zipo na ni zenu. Sasa kumekuwa na kama kisintofahamu fulani hivi, watu hawaelewi, labda ni kutokana na nyie pia hamfunguki na hamui straight kuhusiana na hizo nyumba. Labda wewe Enock Bella leo ukiwa miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo Yamoto Band, utueleze uhalisia ambao upo kuhusiana na hizi nyumba. Kwa nini watu wanakuwa wakizungumza vitu vingi sana kwamba hizi nyumba hazipo, inaonekana kama vile ni uongo and stuff like that?
Na unajua kwa nini mkubwa kuongea vile? Unajua wengi pia huwa wanamsakama sana mkubwa. Maana wanamsakama kumuona labda mkubwa ni mtu feki. Yaani mtu ambaye, yaani ni yule meneja ambaye ana feki wasanii au ana feki vitu vya wasanii na si meneja real. Lakini mkubwa yeye mwenyewe siku zote huwa anasema kwamba ni meneja wa kwanza Tanzania. Na wengi wamemiliki vibanda vyao kwa ajili pia mkubwa katika wasanii ambao yeye walipita kwake. Nyumba zipo na uzuri mimi mwenyewe juzi kati nilienda na nikapiga picha nimeposti kwenye nyumba yangu mimi, sio nyumba mtu mwingine, ya kwangu mimi nimeposti. Na kila mtu ana nyumba na watu ambao labda walikuwa hawajui na wala hawaamini. Ndio maana mkubwa akawaelekeza mpaka nyumba mahali zilipo ili waende wakazihakikishe kama nyumba zipo au hazipo. Ni ile hali ya kujiaminisha na kuaminisha watu kwa wale ambao walikuwa hawamwamini kwamba kusema labda Yamoto wana nyumba zao na zipo na kazi posti. Na mimi mwenyewe juzi kati nimeposti. Na ni kitu kizuri sana. Unajua heri umiliki sehemu ya kupumzika kuliko kupata changamoto za hapa na pale. Unajua kuna management nyingine unakutana nazo lakini hazithamini mchango wa msanii. Japokuwa anafanya kazi, lakini yeye kajitahidi sana, katutoa mbali. Unajua yeye ndo alichonga vinyago mpaka leo hii kufika hapa unaniona. Yeye ndo ambaye katufanya leo hii mpaka tumekuwa hivi. Watu tunapata vitu mingine, tunakutana na watu wengine, tunakutana na tunamiliki vitu ambavyo hata hatukuwahi kutegemea, ni kutokana na yeye mchango wake alifanya vitu vikubwa sana upande wetu. Kwa hiyo nyumba zipo na mimi karibuni nitapeleka familia yangu, ni kweli nitapeleka familia yangu. Na uzuri maana Mbosso na ndugu zake wanakaa pale. Umeona ni jambo sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, kafanya kazi kubwa sana. Wale ambao wanasemaga wanamwongelea vibaya mkubwa, mimi yani sijisikiagi vizuri.
Refresh.